Bana, live and direct kutokea Uswahilini tuko hapa na leo niko na Ibra all the way from Konde Gang. Maneno yamekuwa mengi sana, oh Ibra anaondoka Konde Gang, oh sijui vitu gani, lakini huyo hapa na leo amekuwepo kwenye msafara wa kumpokea Harmonize ambapo amerudi kutoka Marekani na tuzo zake tatu. Inakuwaje?
Bana fresh.
Uko vizuri? Hii hapa t-shirt imeandikwa Harmonize AEA USA Awards, ambapo hapa ndo zile tuzo ambazo amezipata. Umejisikiaje kwanza leo kukutana na bro baada ya kuwa kule amerudi na tuzo zake?
Kwangu mimi ni faraja na ni kitu kikubwa pia kwa Watanzania, right, kwa sababu ni kitu cha tofauti. Hazijawahi kutokea mtu akaenda akashinda hizo tuzo ambazo ameshinda bro. So ni kitu kikubwa, yes. I'm so happy.
Tuzo hizi tatu zimekuwa ni tuzo fulani ambazo zinaongelewa sana.
Yeah.
Hapo nyuma kuna watu tayari walishapata tuzo tatu, lakini sio tuzo kutokea tuzo hizi ambazo Harmonize amezipata.
Yeah.
Maneno yamekuwa ni mengi sana kwamba kwa nini hizi tuzo amekuwa akizibrag sana. Unadhani ni kwa sababu gani Harmonize ameamua kuzipa heshima tuzo hizi ambazo yeye amezipata?
Tuzo ni tuzo na unapozungumzia tuzo ni tuzo kwa sababu nyingine zimetokana na Single Again. Single Again ni nyimbo kubwa, imefanya vizuri.
Yeah.
Kwa sasa kama hujaipa heshima tuzo, na maana hujaipa pia heshima nyimbo yako kwa sababu imefanya vizuri, watu wamekiona kitu ambacho umekifanya. So yeah, I appreciate that and naichukulia ni kubwa zaidi kwa sababu ni kitu cha tofauti sana.
Okay, nice.
Yeah.
Kuna story kwamba Ibra anatarajia kutoka Konde Gang. Iweke hii sawa, iweke wazi.
Mimi binafsi sijafikiria bado na sijajua mtu anayeongea hivyo labda akakutana na nini. So wacha watu waongee kwa sababu kila mtu ni mashabiki, kila mtu anaweza kuongea chochote anachojisikia kuongea, and nitakapokuwa tayari, kama nitahitaji kuondoka, basi mimi mwenyewe ndo nitapost kwenye page yangu like, yo guys, yeah.
Okay. Kwamba natoka. Lakini kwa sasa hivi tusitarajie kabisa.
Bado sijafikiria. Nikishafikiria kuondoka then nitajua nafanya nini.
Okay. Umekuwa kimya lakini tumeona magoma hayo hapo, shemu hapo inafanya vizuri. Ukimya ule ulikuwa umesababishwa na vitu gani?
Ni kwa sababu ya changamoto pia ya kibiashara. Unajua sisi kuna watu tunafanya nao kazi au madistributor, right? Hizo distribution ambazo zinatusaidia kuuza mziki wetu zaidi sehemu ambayo sisi hatuwezi kufika kuuza mziki wetu, right? Kuna vitu viliingiliana ingiliana kidogo na ni changamoto. Always sehemu yoyote kwenye kutafuta riziki kuna changamoto, ni changamoto, and nadhani kila kitu kinaelekea kuwa sawa zaidi kwa sababu palipopishana watu lazima pawekwe sawa. So yeah, nilikaa kimya kwa sababu nilikuwa si achieve chochote, siingizi chochote.
Okay.
Yeah.
Lakini sasa hivi kila kitu kiko fresh.
Yeah, of course.
Kwenye mahusiano vipi? Miriam Odemba hatuko naye. Sasa hivi tuko wapi? Tumejiweka wapi?
I'm not single, but yeah, siwezi kuzungumza kila kitu kwenye media bana, maisha mengine.
Lakini yupo wifi, yupo shemeji.
Yeah, of course. Sasa nitakuwa single tangu naanza kuimba nimekubali mpaka leo jamani.
Ni wa hapa hapa? Ah, jamani, si ulikuwa kwenye mahusiano na Miriam?
She's not here. Yuko nje ya nchi.
Ah, okay. Sio Mtanzania.
Yeah, sio Mtanzania.
Okay.
Yeah.
Ye ni mtu wapi?
Anaishi Belgium.
Wow.
Yeah.
Tutarajie kukuona ukienda huko, ukihamia hata na huko.
Inategemea kwa sababu maisha ni kutafuta na kila mtu ana njia zake za utafutaji.
Inategemea.
So yeah.
Mtu anapokufananisha Ibra na wasanii wengine kutokea kwenye lebo zingine, uwaga inakufanya nini wewe? Yani inakukata kwa kiasi gani ama inakupa kitu gani wewe katika muziki wako?
Haijawahi kunikata, lakini kikubwa ni kwamba unaponifananisha na mtu basi at least uwe umelenga kitu ambacho huenda kinaweza kikafanana na Ibra, right?
Okay.
Yeah, mi sichukii kufananishwa na mtu yoyote, ila ninachoamini ni wengi wanaonifananisha nao hawafanani na mimi.
Hawajafikia uwezo wako.
Yeah, of course.
Kuna kitu gani cha kuambia mashabiki wa Konde Gang, mashabiki wa Ibra kwa ujumla?
Kikubwa wanangu wakae tu tayari kwa kuenjoy, na watu ambao wanasupport muziki wangu wategemee kuenjoy zaidi kwa sababu ni improvement, right?
Mambo ni makubwa.
Yeah, watu wakae tayari kwa kuenjoy muziki mzuri kwa sababu tunajua wapi tumetoka, wapi tunaelekea, so tunafanya. Yeah.
Shukrani sana.